Kwanza kabisa niwashukuru sana kufika hapa. Kwa wale waliotoka Dar es Salaam, hii ndiyo Makunduchi na jimbo hili ndipo ambapo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa analiongoza. Alikuwa ni mbunge wa jimbo hili kabla ya kuwa makamu wa rais na kabla ya kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana Makunduchi. Kwa kuanzia nataka nishukuru kwanza kwa ujio wenu, lakini nataka nishukuru kwa mapokezi yenu kuhusu hili jambo ambalo tunaenda kulitimiza Ijumaa. Tunataka tuone nani mkali katika mashabiki kati ya Yanga na Simba. Na kama MC alivyosema, kwanza lengo la mechi hii ni kufanya ushereheshaji kuelekea tamasha la Kizimkazi kama sote tunajua, ambalo litaanza tarehe 26. Mheshimiwa Dr. Ali Hussein Ali Mwinyi atalifungua tamasha hili, lakini tarehe 31 ndio itakuwa kilele ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan yeye atafunga. Mimi naomba nizungumzie kuhusu hii mechi. Kama nilivyosema, lengo ni kwamba kuleta kwanza kukuza ushabiki baada ya kuona kwamba Makunduchi kila siku napita naenda narudi, lakini naona siku ambayo kunakuwa na mechi jinsi gani Koba inavyotema watu. Kwa hiyo nikasema kuelekea kilele cha Kizimkazi Festival, basi tuone nani mkali, manake kila siku mnabishana kwa maneno. Mara hii tunataka tukabishane kwa vitendo, na kuanzia hapo ndo tutajua nani mkali, Simba au Yanga. Lakini jengine, hii pia itatupa fursa kukuza vipaji vya, kama tunajua ni ambao watakaocheza timu ni mashabiki. Kwa hiyo hii pia itatupa fursa kukuza vipaji kwa wale ambao watacheza mechi hii. Tutakuwa tuna watu wengi na watakuwa wana observe, kwa hiyo watakuwa wanaona nani mkali nani sio mkali. Na tumesema kutakuwa kuna zawadi kede kede, simalizi yote, mkuu wa mkoa atazungumzia. Tutakuwa mpaka na zawadi ya timu ambayo itakuwa na ushabiki mkubwa. Kwa hiyo tunaomba sana wana Simba, mpo? Mnaangusha chama, mbona asisikii shangwe? Wana Simba mpo? Wananchi mpo? Mbona kama mechi ishaisha?
Mechi
Wana Simba mpo? Wananchi mpo?
Sheikh Hamid wajiona kinyonge.
Naomba nichukue fursa hii kutangaza kile ambacho tunaenda kushindana nacho, si ndio? Tunaenda na mwendo wa mama. Mama alikuwa anatoa ngapi? Mama alikuwa anatoa ngapi?
5, 5, 10, 20.
Tunaanza na 5. Na fedha hii itaenda kuchangia ujenzi wa tawi la timu husika. Kwa sababu kipindi cha nyuma hivi nilikuwa naona kuna bakuli, kuna timu inapitisha bakuli sana. Mi nilikuwa Rukwa nikapigiwa simu, kuna ujenzi wa tawi hapa, tunaomba uchangie. Nikasema hao watani waache, tutawapa tu. Kwa hiyo mshindi wa kwanza atachukua milioni 5, lakini pia kuna kombe ambalo litatoka. Kwa hiyo naomba sana, naomba sana timu mbili hizi zikahamasishe mashabiki wao. Na hii sio kusini tu, hata kama mna mashabiki kutoka mjini waje, uwanja upo wa kutosha na watapata burudani ya kutosha ya kandanda. Lakini mshindi wa pili, kwa kuwa naye atakuwa ametoka jasho, tutakuwa tumeshachukua, tutawafuta jasho. Mshindi wa pili tutampa milioni 3.
Ambaye naye fedha hiyo pia ataenda kuanza angalau foundation ya tawi lake la timu yake. Lakini pia timu zitapata medali za ushiriki, lakini pia kutakuwa zawadi mbalimbali kwa timu ambayo, yani timu ambayo itakuwa na vibe, timu ambayo itashangilia sana. Pia kutakuwa na zawadi, kutakuwa na zawadi za mchezaji bora na zawadi nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo naomba sana, kabla hatujawapa wasemaji wetu, niombe sana tukahamasishane ili tujaze uwanja. Timu ambayo ina kawaida ya kujaza uwanja tunajijua.